Karibu Umeme Tech. Leo tutaangalia aina za circuit breaker na kazi zake, yani unatofautiana kivipi. Sasa aina za circuit breaker zipo nyingi, ila nitakuja na baadhi ambazo zinatumika katika wiring system ya majumbani ya kawaida na hata katika viwanda. Kwa kitu muhimu kusahau kusubscribe na kulike. Aina zenyewe ni hizi hapa. Kuna aina ya kwanza ambayo ni circuit breaker yenyewe ambayo tunaifahamu, hii ambayo ni muhimu sana. Utofauti wake na circuit breaker nyingine ni katika jinsi katika kufanya kazi, jinsi zinavyofanya kazi ndio zinavyotofautiana. Kwa mfano hii circuit breaker kazi yake kubwa ni kuprevent dhidi ya short circuit na overload. Kama overload ikishatokea yenyewe inakuwa ina prevent, ila ikitokea S leakage haifanyi kazi hiyo. Kwa hiyo circuit breaker kama circuit breaker kazi yake inazuia dhidi ya short circuit na overload, lakini kwenye S leakage haifanyi kazi hiyo. Pia kuna nyingine ni MCB. MCB ni hii circuit breaker, ile yenyewe inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo yenyewe niko hivyo hivyo, kazi yake kubwa nakuta inalinda dhidi ya short circuit, dhidi ya overload. Zenyewe haina tofauti. Hiyo tofauti kati ya circuit breaker na MCB, tofauti ni kiwango tu cha current basi na application yake. Kwa hiyo circuit breaker na mini circuit breaker hazina tofauti mkubwa zaidi uwezo ule wa current. Sasa kuna zingine hizi hapa. Kuna nyingine inaitwa S leakage circuit breaker. Yenyewe katika short circuit haifanyi kazi hiyo, haihusiki kabisa na mambo ya short circuit. Ile yenyewe inadili katika ikitokea overload yenyewe ndio inafanya kazi, na ikitokea S leakage circuit breaker. S leakage circuit breaker ni mfano wake waya wenye moto ukagusa waya wa S. Sasa hiyo ndio tunaita S leakage. Au mfano waya wenye moto ukagusa bodi ile distribution board, ukigusa ile bodi distribution board unakuta bodi lile lote ukilipima lina umeme. Au mfano friji, unaligusa friji, friji linapiga short. Sasa ile tunaita S leakage. Kwa hiyo kazi ya circuit breaker inayofanya kazi hiyo ni hapa inaitwa S leakage circuit breaker. Hii ina sehemu kabisa unafunga S system yako hapa kwenye hiyo S leakage. Sasa hii nayo inafanana na nyingine inaitwa reducing current circuit breaker au nyingine inaitwa reducing circuit breaker overload. Yenyewe hii sasa ndio muhimu zaidi, ambayo ndio nzuri zaidi. Inafanya kazi zote hizo. Inalinda dhidi ya short circuit, inalinda dhidi ya overload, inalinda dhidi ya S leakage. Short circuit tunajua kwamba waya wa phase ukikutana na neutral. Kwa hiyo hii ndio tunaita short circuit. Overload ina maana mzigo umekuwa mkubwa kuliko umeme wenyewe. Yaani supply yako wewe ni umeme wa majumbani, lakini mizigo iliyokuwepo mashine zilizokuwa humo ndani ya nyumba yako ni mashine tuseme za viwanda. Sasa kwa hiyo ukiwasha umeme lazima uzidie, ndio inaita overload. Sasa hii ndio muundo wake wa hiyo ya reducing circuit breaker. Hii ndio nzuri kabisa ambayo yenyewe ina kila kitu full, inafanya kazi ya short circuit, inafanya kazi ya overload, inafanya kazi ya kudhibiti S leakage. Ila usichanganye kati ya hiyo reducing circuit breaker na hii S leakage circuit breaker. Hii S leakage circuit breaker haifanyi kazi ya short circuit. Hii ndio tofauti wake uko hapo, lakini kwenye overload inafanya kazi, kwenye S leakage inafanya kazi. Japokuwa watu wengi sana huwa wanapenda kutumia hii circuit breaker ya kawaida hii ya kwanza, kwa Sababu ni rahisi kupatikana dukani na gharama yake ni nafuu. Pili, mfumo wake na system ukifunga vizuri yenyewe haina shida sana katika kutumia hizi nyingine. Utofauti wake pia inakuwa ni bei. Kwa hiyo utofauti wao ndio huo tu. Natumaini kama mpaka hapo mmepata mwangaza na mmenielewa. Unaweza ukaacha comment mada gani tuiguse na tutakuja nayo hapa hapa Umeme Tech. Usisahau kulike, kusubscribe, mambo mazuri yanakuja.